Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kukomesha mauaji na unyanyasaji wa wanahabari. Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo akikashifu visa vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya wanahabari. Shirika la Umoja wa Mataifa lilitenga siku hii miaka 10 iliyopita ili kuangazia changamoto zinazowakumba wanahabari katika kazi yao. Mwanahabari wetu Pendo Karima anaripoti hii.
So thank you very much. We'll see you guys.
Kenya imeadhimisha siku ya kukomesha mauaji na unyanyasaji wa wanahabari ulimwenguni kwa minajili ya kuangazia changamoto zinazoikumba sekta hiyo ili kupata suluhu. Visa 6 vya unyanyasaji dhidi ya wanahabari vimeripotiwa nchini kati ya mwezi wa 7 na wa 8 mwaka huu. Kulingana na rais wa chama cha wahariri nchini Churchill Otieno, uchunguzi wa mauaji ya mwanahabari wa Pakistan Arshad Sharif uliofanyika tarehe 23 Oktoba maeneo ya Magadi, kaunti ya Kajiado, unafaa kufanyika kwa haraka ili familia mwenda zake ipate haki.
Arshad Sharif is renowned not for anything but for journalism. The Kenya Editors Guild, as indeed many other media voices, came out to demand that quick, comprehensive investigations be done on this incident so that we get to know what exactly happened.
Otieno aidha amesema wanahabari wana haki ya kufanya kazi bila kutishiwa, kwani jamii inawategemea ili kufahamu yanayojiri. Pia amesisitiza haja ya kuzuia matangazo ya pombe kwenye vipindi ambavyo vimetengwa vya watoto, hasa kwa mitandawazi.
You know, watershed policies are good policies to help protect family, to help protect children. But we also know that media attention has mostly migrated from the conventional space, that is from the newspapers, from the TV as we knew it, into the digital space. So how is it then that watershed policies only apply in the conventional space, but not the digital space? That today, if I was in the business of selling alcohol, I would not be allowed to advertise on NTV or KTN or Citizen TV, but I can easily advertise on a website that is built for kids.
Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo aliongoza maadhimisho hayo ambapo alikashifu visa vya mauaji na unyanyasaji kwa wanahabari, huku akiwaahidi kuwa serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza inajali usalama wao. Owalo aidha amewaomba wanahabari kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali kama njia mojawapo ya kusawazisha tofauti baina yao.
Accordingly, the two, in my view, ought to work together rather than appear to be hostile and adversarial against each other. They ought to work in complementarity of purpose rather than in imaginary and often hostile competition. Both should be keen on achieving a democratic, free and fair society governed by the rule of law and, of course, in line with our 2010 constitutional dispensation.
Jacinta Nyamosi akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amewapongeza wanahabari kwa kazi nzuri wanaoifanya, huku akiwataka kuzingatia kanuni za wanahabari ili kujiepusha na uandishi ambao unaweza kusababisha mvutano.
I urge you to refrain from sensational media reporting and misreporting, which often undermine the rule of law and public confidence in our institution. For instance, the two media houses that were recently cited for contempt of court for misinformation of a key witness, which jeopardized the case. I therefore urge you to focus on reporting the truth and facts to safeguard the rule of law.
Pendo Karima, Dira ya Hope TV.